Karibu mpenzi mtazamaji wa Aletius Diocles TV. Hapa tupo katika madhabahu ya Bwana, na kama ambavyo unakwenda kusikiliza ni mtumishi wa Mungu atajieleza, anasimamia huduma ya Mungu katika eneo hili la Nkwenda. Ataanza kwa utambulisho, atajieleza. Na we pia mpenzi mtazamaji wa Aletius Diocles TV, mahali popote pale ulipo duniani utapata nafasi ya kusikiliza kile ambacho mtumishi wa Mungu anakwenda kusema na wewe. Nipende kumkaribisha aanze kwa kujitambulisha kwa majina na ni dhehebu lipi ambalo anahudumu nalo. Karibu uweze kusikiliza. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Ruta Joakim Mbagwa, ni mchungaji wa kanisa la The Evangelistic Assemblies of God Tanzania, kwa kifupi EAGT. Niko hapa Nkwenda, namtumikia Mungu katika mji huu wa Nkwenda, Kyerwa, Kagera, Tanzania.
Asante sana mchungaji, na ni nyakati nzuri pia, nyakati za sikukuu, lakini pia watu wengi wanajiandaa kusherekea sikukuu ya Christmas kwa namna tofauti tofauti, lakini kama we mtumishi wa Mungu, ni njia gani ambayo ungewashauri watu waweze kusherekea sikukuu ya Christmas? Karibu.
Asante sana. Kama ulivyosema, tuko kwenye maandalizi na sisi wenyewe tukiwa miongoni, maandalizi ya kusherekea kukumbuka kwa kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na katika maandalizi haya tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetujalia kufikia hatua hii na tarehe kama hii. Tuna imani kubwa kwamba tarehe yenyewe ya kesho, tarehe 25, Mungu atatufikisha tukiwa wazima. Na tunapokuwa tukijiandaa, ni vizuri kila mmoja wetu ajiandae, na maandalizi yenyewe ni kujiweka tayari, kuandaa moyo wako kwa ajili ya kukutana na Mungu, kwa ajili ya kukutana na Bwana, kwa ajili ya kumpa Bwana maisha yako, kama tunavyozisoma habari hizi katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Isaya sura ya 9 mstari wa 6, maandiko yanasema, kwa maana anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maandiko haya tunayoyasoma yanatuthibitishia kuwa tukio hili tunalokwenda kuliingia siku ya kesho ni tukio jema, ni tukio lenye baraka, kwamba tunatarajia kumpokea Mwokozi, Mwokozi anayekwenda kuzaliwa, Mwokozi ambaye ni Yesu. Maandiko yanasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Uweza wa kifalme ni ule uwezo wa Yesu kuyabadilisha maisha ya mwanadamu. Hivyo tunapokuwa tukijiandaa kwa ajili ya kusherekea, ndio maana nimetangulia kusema ni vyema kabisa uandae moyo wako, umkaribishe huyu Yesu azaliwe katika moyo wako. Maana yake huyu Yesu ana uwezo mkubwa wa kuyabadilisha maisha yako, kuyatoa kwenye maisha ya dhambi ambayo umekuwa ukiishi kabla ya kumpa Yesu maisha yako, maisha kama ya ulevi, maisha ya uzinzi, maisha ya uchawi, maisha ya rushwa, maisha ya magendo. Sasa Yesu ana uwezo mkubwa wa kumbadilisha mwanadamu, kumtoa kwenye maisha ya dhambi kama hayo na kumpa maisha ya amani. Maisha ya amani ni kuwa na Yesu. Maisha ya amani ni kuokoka. Maisha ya amani ni kutotenda dhambi. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokuwa katika maandalizi kama haya ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu, ni vema ujiandae, uandae moyo wako, ujiweke tayari, moyo wako uwe na hali fulani ya kumcha Mungu.
Na siku kama hizi wengine unaweza ukajikuta mtu anafanya vibaya, badala ya kuandaa vitu vyema vizuri vinavyokubalika mbele za Mungu. Sasa ndipo mtu anaanza kuandaa vitu vibaya. Vitu vibaya ni kama pombe, ndipo mtu anaanza kuandaa vitu vibaya. Vitu vibaya ni kama uzinzi, mtu anaanza kuaidiana mwenzake kwenda kwenye magesti kufanya uzinzi kama huo. Vitu kama hivyo havifai katika siku njema kama hii ya leo au siku hii ya kesho. Vitu vya muhimu ambavyo vinatakiwa ni kuishi maisha matakatifu. Kama ulikuwa na mwenzako hamuelewani, huu ndio wakati wa kuchukuana, kuombana samahani, ndio wakati wa kusameheana. Kama kwenye ndoa, mme na mke.